Rais Uhuru Kenyatta ameongoza wananchi wa Kenya kuadhimisha miaka 58 ya uhuru wa nchi hiyo katika viwanja vya Uhuru jijini Nairobi na kuwataka Wakenya kuendelea kuwa moja na kuenzi yale mazuri yaliyofanywa na mashujaa waliopigania uhuru wa nchi hiyo. Taarifa zaidi na Shinuna Saidi.
Ni sherehe za siku ya Jamhuri ya Kenya. Sherehe hizo zilianza na dua. Ikafuatiwa na heshima kwa rais kutoka kwa jeshi la ulinzi. Na kisha kuzinduliwa bustani na makumbusho ya uhuru ambayo yatakusanya taarifa mbalimbali za mashujaa na wapigania uhuru wa taifa la Kenya, ambapo Rais Uhuru Kenyatta amewataka wananchi kuungana na kuondoa tofauti zao na kutorejea makosa yaliyowahi kufanyika ili kujenga uchumi wa nchi hiyo na kuleta maendeleo.
Leo ni siku ya kukumbuka mashujaa wale ambao walipigania uhuru wa taifa hili letu la Kenya, wale ambao wamepigania demokrasi ya taifa hili letu la Kenya. Na hapa ambapo tulipo ni pahali ambapo patasaidia sisi kama Wakenya kujikumbusha mema na mazuri ambayo tumeweza kuyatenda, yale mabaya ambayo tumepitia na ambayo twatakikana tusome ndio tusirudie.
Mapema akimkaribisha Rais Uhuru Kenyatta, makamu wa Rais William Ruto amesisitiza umuhimu wa umoja na mshikamano. Sherehe hizi za miaka 58 ya uhuru zinafanyika ikiwa ni za mwisho kwa Rais Uhuru Kenyatta kuwa madarakani kabla ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwaka 2022 nchini humo. Shinuna Saidi,